Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kutokana na rehema zake na fadhila zake na upole wake kwa waja wake. Akatujalia Allah Azza wa Jalla njia au namna ya kurejea kwake pale tunapokosea waja wake. Na kadhalika akatujalia Allah Azza wa Jalla kwa huruma zake kutujalia au kutuwekea mawasimu mbalimbali, mawasimu ambazo kwazo huwa karibu na waja wake na kurejea kwake, kadhalika kufanya amali zao na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalipa ziada za malipo katika mawasimu hivyo. Basi ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani juu ya suala zima la toba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na rejeeni enyi waumini kwake Allah kurejea kikweli kweli ili mupate kufaulu. Nyote murejee kwake baada ya kufanya madhambi yenu au makosa yenu, basi murejee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mupate kufanikiwa duniani pamoja na akhera. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini rejeeni kwa Allah kurejea kuliko kwa kweli, yani mumrejee Allah kikweli kweli kutokana na madhambi mlioyafanya. Na taubatun nasuh, anasema Alimamu Hasan al-Basri, at-taubatun nasuh, yani toba ya kweli na kweli, hiya nadmu bilqalbi, ni kule mtu kujuta kwa moyo kutokana na yale madhambi ambayo ameyafanya, akajuta, kwa nini nimeasi, kwa nini nimemkosea Allah Mola wangu mkubwa na mimi ni dhaifu mno. Kadhalika wal istighfaru bil lisani, na kuleta istighfari, kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wake, akawa anarejea anamuomba Allah, nisamehe, nisamehe, kujuta, kisha akaomba asamehewe. Halafu tena kadhalika watarku bil jawarih, na kuacha yale matendo ambayo Allah anamkasirisha kwa vitendo. Walidhmaru an la yauda, na kudhamiria kwamba au kutiania kwamba hatorejea tena. Hiyo ndio toba ya kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale tunapofanya makosa, na kwamba Allah yeye anatusubiri tutubie, turejee kwake, na yeye ni mpole sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi, yule ambaye atatubia kabla jua halijachomoza kutoka magharibi, yani kabla hakijafika kiyama, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atapokea ile toba yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuchukueni fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutubia madhambi yetu. Na wanasema maulama, umeitwa mwezi wa Ramadhani liannaha tarmudhu dhunub, kwa sababu unayaunguza madhambi. Basi hii ni fursa kubwa mno, tusije tukaiacha. Na maneno mazuri ni yale anayosema alimamu Shafi'i rahimahullahu. Anasema Imamu Shafi'i, khafillaha warjuhu likulli adhima, muogope Allah, natarajia kila jambo lililokuwa kubwa. Wala tutai nafsa lajuja fatandama, na usiitii nafsi ambayo hiyo tabia yake ni kung'ang'ania maovu ukaja ukajuta baadaye. Kisha Imam Shafi akaendelea akasema, wakun baina hataini min alkhawfi warraja, na kuwa katikati ya mambo mawili, baina ya hofu na kutarajia. Huyo unamuogopa Allah na vile vile unatarajia msamaha wake. Kisha akasema wa abshir biafwi llahi in kunta muslima, na chukua bishara kwa msamaha wa Allah ikiwa wewe ni Muislamu, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ana msamaha mkubwa. Tunamwomba Allah atujalie kila la kheri na atupe husnul khatima na atulipe malipo yaliyo kamili kwa funga zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani na atufutie makosa yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ramadhani.